Takiwa tupate mazingatio makubwa katika shughuli hii ya leo. Mimi binafsi nimefurahi na nimefarijika kwa yote yaliyotokea kwa leo, lakini pia Waislamu kwa ujumla, na bahati nzuri yameongelewa mengi ambayo yanaathiri nyoyo zetu, moyo zetu, maisha yetu kwa ujumla. Tumesikia mawaidha kuhusu wakfu. Kuna nchi zinaendeshwa kwa wakfu tu, wala serikali haitii mkono wake. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzingatia kutoka katika ngazi ya mmoja mmoja, ngazi ya familia, ngazi ya mpaka ngazi ya utaifa kabisa. Kwa hiyo mashallah, yani wazungumzaji wameongea mambo mazuri, mambo ambayo yanajenga, mambo ambayo yanajenga nyoyo kama nilivyosema mwanzo, lakini yanaweza kujenga taifa pia.
Vijana pengine ni focus ya darasa nyingi ambazo tumezisikia hii leo, na mfano mmoja umeutolea huo masuala ya wakfu. Tunafahamu sote kwamba population ya Tanzania peke yake ina kundi kubwa zaidi la vijana pengine kuliko makundi mengine, na kama hili linaweza kujitoa na kuwa linatoa wakfu, pengine inaweza ikawa ni mchango mkubwa sana katika kuendesha serikali na uchumi kwa ujumla. Una maneno gani kwa vijana?
Wallahi, vijana tunatakiwa tujitume kama walivyosema, hasa hususan Mufti Menk, jitihada zetu zinatakiwa zifanyike. Nchi ina opportunity kubwa, tumezoea kusema kuwa hamna fursa, hamna fursa, lakini unapokuwa ndani ya nchi unaona hamna fursa. Wanavyokuja wageni kama hawa wanaona fursa kubwa. Katoa mfano wa yanayoendelea huko duniani, Gaza na Lebanon, kwa mtu anaona analalamika maisha yake magumu, katoa mifano ya kule. Ukiangalia hapa sisi tunalalamika pia na nchi yetu kwa nchi hivi shida, wao wanaona ni pepo, tuko peponi kabisa hapa tunapoishi. Kwa hiyo vijana natakiwa to think outside the box, kwa tumezoea mambo ambayo yapo, let's to explore opportunities zilizotuzunguka na tuchukue reference za mataifa mengine. Naamini mfano leo hapa walipofanya mchango kuhusu visima, kuhusu watu wa nini, tumepata mchango mkubwa ambao mtu wa kawaida labda wasingechangishana, au tukigonga hodi kwa watu tofauti tofauti hawasingetoa, lakini tunaweza tukauformalize mfumo huu. Tumeona mfano wa automation yanayofanya kuonesha uhakika wa sadaka za watu. Kwa tukiuformalize huu mfumo kwenye sekta ya Tanzania, opportunity ipo nyingi. Mbali ya hao waliochangia leo ni watu 600 waliokuwepo hapa, kuna uwezo wa watu milioni 60 ambao wako Tanzania. Tuchukue milioni 1 waki engage kwenye sadaka za namna hii, tuna uwezo wa kufanya mengi, wa kutoa ajira, lakini mbali ya hayo ni kuwezesha vijana na kuwezesha taifa kwa ujumla wake.
Shukrani sana.
Asante sana, shukrani.
Wakati huu niende nikakutane na